As well as excessive alcohol intake.
Taasisi ya uhandisi humu nchini imetoa wito kwa serikali kuwaajiri wahandisi 10,000 haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa wahandisi. Kulingana na rais wa taasisi hiyo, Mhandisi Shammah Kiteme, hatua ya kupuuzwa kwa wahandisi wa humu nchini kwenye miradi mikuu huku serikali ikionekana kupendelea kuwaajiri wahandisi kutoka mataifa ya kigeni kwenye miradi hiyo inaathiri ukuaji wa sekta hiyo. Sasa taasisi hiyo inasema wahandisi wa humu nchini wana uwezo wa tajriba iliyo na ushindani kuhudumu katika sekta ya barabara, kawi, nyumba, sekta ya ndege pamoja na miradi mikuu ya maji.
Many infrastructure projects being done in Kenya are without involvement of Kenya engineers. The foreign firms that are doing these jobs do not employ Kenyan engineers, and those few they employ, they do not pay them as they pay the experts. Please intervene so that with over 50% unemployment rate, Kenyan engineers are engaged in infrastructure projects being undertaken in this country. Many foreign firms are paying engineers poorly against the expected compensation. We propose an audit to be done in the next 3 months to get the facts and enforce a fair compensation for engineering professionals and not misuse by foreign firms doing infrastructure projects locally.
Tuelekee Amu.